Nachokumbuka wakati tukio hili linatokea, kwanza lilitokea so usiku wa
Na tupokee ni msiba wa taifa, wala sio wenu peke yenu, ni wetu sote taifa. Tumie jukwaa hili kuwashukuru watu wote wote. Na huu ndio Utanzania.
Yafahamu moja ya majanga makubwa ambayo yalitokea mwaka 2023 yaliyosababisha vilio vya watu wengi nchini Tanzania. Moja ya majanga hayo ni maporomoko ya udongo na mawe yaliyotokea mkoa wa Manyara katika wilaya ya Hanang. Maporomoko hayo yalitokea Disemba 3 mwaka 2023 katika wilaya ya Hanang mkoa wa Manyara nchini Tanzania na kusababisha maafa makubwa na kuharibu mali. Maporomoko haya yalisababishwa na mvua kubwa zilizonyesha kwa muda mrefu zinazoendana na hali ya hewa ya El Nino. Tukio hili lilitokea hasa katika mji wa Katesh karibu na mlima wa Hanang, eneo ambalo linakabiliwa na udongo dhaifu unaoweza kusababisha maporomoko ya ardhi kwa urahisi. Ayubu Martin ni mkazi wa kijiji cha Gendabi ambacho kimeathiriwa na mafuriko hayo. Alizungumza na vyombo vya habari na kusema hali hiyo ilianza saa 10 alfajiri mnamo Disemba 3 mwaka 2023, ambapo watu wengi walikuwa bado wamelala, hivyo walipata madhara makubwa.
Nachokumbuka wakati tukio hili linatokea, kwanza lilitokea so usiku wa manane kivile, la ni mida ya alfajiri tu. Saa wakati tukiendelea, kabla tujaamka, tulikuwa tunasikia mgurumo ambao hatuelewi ni kitu gani hasa, maana ulikuwa so mgurumo wa kawaida, kama kitu fulani ambacho kina nguvu sana, lakini kitu hakipiti, yaani utafikiri. Lakini sasa baada ya hapo tukatoka nje. Wakati tumetoka kuna maji yalishajaa huku nyuma. Korongo hasa hii tunayoona hapa hivi, hapa hapakuwepo na korongo. Hapa ni maeneo ya makazi ya watu, lakini pia sasa ni mji wetu ambao tunautumia ni makazi ya watu, kijiwe na vitu kama hivyo. Korongo ilikuwa kwa kule nyuma. Sasa wakati tumetoka tukakuta hilo korongo lishajaa, wakati huo huku bado haijafika, maji yalikuwa bado kwenye mkondo wao. Sasa tulipotoka, tuliposhuhudia ili tukio la nyuma, maji yamejaa vibaya, tukajaribu kukimbilia huku hivi ili linaloonekana hii gebo iliyobaki ndio kanisa letu. Si tulikuwa kwa nyuma kidogo, tukakimbilia huku kanisani kwa ajili ya tukio ambalo lishatokea, hayo jinsi maji yamejaa huko korongoni. Tukakimbilia huku korongoni ili huku kanisani ili kujiokoa. Sasa kidogo tulipoangalia huku juu, sasa ndo linakuja ili ambalo linaonekana kitu ambacho hakina mfano wake, yaani urefu wa juu hakuna nyumba ambayo labda, yani nyumba zote ziko chini yake. Kwa hiyo ikawa inasomba kila kitu. Sasa tukashindwa la kufanya, ikabidi tukimbilie nyumbani tena kule korongoni tulikoacha. Lakini kitu kilichofanyika likaacha mahali tulipo kwanza, tukio likapita huku mbele kwanza, lile eneo la katikati likabaki kwanza. Kwa tukabaki katikati, nyuma korongo, huku ndo usiseme. Sasa kidogo ile sehemu iliyobaki ikaja tena kitu kingine kumalizia ile sehemu ambalo ilibakiza kwanza. Sasa tukashindwa tukimbilie wapi, ikabidi tuvamie tuingie kwenye hilo korongo la nyuma, maana ndo kidogo kuna afadhali, yani maana ya huku yani inatisha vibaya mno.
Baada ya tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Hanang, Janet Manyanja, alieleza hali halisi inayoendelea na hatua gani za haraka kama serikali imezichukua.
Mpaka sasa hivi wamefika watu 20. Kinachoendelea kwa sasa, wananchi tunamshukuru Mungu, angalau jua limewaka na yale maji yaliyokuwa yanatoka mlimani na tope limeanza kupungua. Kwa hiyo na watu walioumia wanaendelea kupata huduma pale hospitali ya Tumaini, lakini na wengine kituo cha afya Katesh, lakini pia na miili imehifadhiwa pale hospitali ya Tumaini. Kwa kuna watu wanasema ndugu zao hawajui mahali waliko, lakini tumewashauri kwamba waende kuangalia kwenye yale maeneo ya kutolea huduma za afya hospitali ya Tumaini na pale kituo cha afya Katesh, ili kugundua kama mtu anayemtafuta yupo au hayupo. Lakini pia jitihada za kuendelea kutafuta maeneo ambapo yale maji na matope yalikuwa yanapita, endelea kukagua kagua ili kuona kama kuna watu watakuwa wamenaswa na tope. Mpaka sasa majeruhi tunao zaidi ya 70. Zaidi ya 70, lakini sasa kwa sababu tuna vituo vitatu vya kupokelea wagonjwa, hospitali ya Tumaini, kituo cha afya Katesh, lakini pia na kule Gendabi. Kwa hiyo inawezekana takwimu pia ikazidi kuongezeka.
Kufikia tarehe 5 Disemba 2023, idadi ya watu waliofariki kutokana na maporomoko ya ardhi na mafuriko iliongezeka hadi kufikia watu 68. Wengine 116 walijeruhiwa, huku majeraha mengine yakiwa makubwa kutokana na kubanwa na vifusi vya udongo au kujeruhiwa na vipande vya miamba na miti iliyosombwa na maji. Kati ya waliopoteza maisha kulikuwa na wanawake 40 na wanaume 23, huku watoto wakiwa 23 wakiripotiwa kufariki. Hii iliacha familia nyingi zikiwa na huzuni na majonzi makubwa. Kituo cha habari cha kimataifa cha BBC kilizungumza na mwathiriwa wa janga hilo, Marieta Banga, ambaye alipoteza watu 8 wa familia na anasema hakuna kilichosalia, bado ana uchungu. Anasema, tulisikia kelele nyingi tukakimbilia nje, tukaona matope na mafuriko. Baada ya mvua kuacha tulikwenda kutazama upande wa juu na kuona hakuna nyumba iliyobaki. Hakuna kilichosalia na watoto wetu wote walikuwa wamekwenda. Watoto wa kakaangu 6 kati yao na mama yao pia walikuwa wametoweka. Jamaa mwingine ambaye tunakaa naye hayupo na kufanya jumla ya watu 8 waliosombwa na mafuriko makubwa. Hayo aliyasema Marieta Banga, mwisho wa nukuu. Mamlaka nchini Tanzania zilibaini mmomonyoko wa udongo kwenye mlima wa Hanang kuwa ni chanzo kikuu cha maporomoko ya udongo. Hii ni nukuu kutoka chapisho la BBC la Disemba 6 mwaka 2023. Msemaji wa serikali Mobhare Matinyi alisema mawe yaliyolegea kwenye mlima huo yalinyonya maji ya mvua na kusababisha shinikizo lililosababisha kuporomoka. Anasema mlima Hanang unajumlisha mchanga wa volkano. Eneo hilo halikuweza kustahimili shinikizo hilo na hivyo sehemu ikaporomoka na tope likaanza kutiririka kwenye mto Jorodom na kusomba miti na kuathiri makazi ya kando ya mto. Aliongeza kuwa uchunguzi uliofanywa tangu Septemba umeonyesha kuwa shughuli zozote za volkano ndani ya eneo hilo la mlima. Mamlaka ya hali ya hewa nchini ilitoa tahadhari ya kunyesha kwa mvua kubwa mwezi wa Disemba mwaka 2023. Mlima wa Hanang ni mojawapo ya volkano nyingi Tanzania zilizotuli ndani ya bonde la Ufa. Eneo la Katesh ni eneo ambalo liliathirika sana kutokana na maporomoko ya ardhi. Wengi waathirika walikuwa wakazi wa vijiji vilivyoko kando ya mlima Hanang ambao walikumbwa ghafla na maporomoko ya ardhi yaliyoletwa na mvua kubwa zilizonyesha kwa wiki kadhaa. Wakulima na wafugaji walikuwa ni miongoni mwa wale walioathirika zaidi, wakapoteza mashamba yao, mifugo na mali nyingine muhimu. Nyumba nyingi zilizojengwa katika maeneo yenye udongo dhaifu zilibomoka na baadhi ya familia ziliachwa bila makazi. Serikali ya Tanzania ikiongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mnamo Disemba 4, 2023 ilichukua hatua za haraka kusaidia waathirika wa maafa haya. Waziri Mkuu alitangaza kwamba serikali itagharamia matibabu ya majeruhi na mazishi ya waliopoteza maisha.
Tuko hapa tufanye kazi kama ambavyo mmeanza kazi, tuendelee.
Tunahitaji kuwaokoa zaidi, sio mafuriko kwamba ni maji unaweza kuingia divers. Hapa ni tofauti, hapa ni maporomo ya udongo uliokuwa ujiuji. Kwa hiyo kutahitaji skills tofauti, na kwa hiyo tutakaa hapa kwa muda mpaka tuhakikishe eneo hili limetengamaa na utulivu umerudi katika hali yake ya kawaida. Mheshimiwa Rais anataka kuona huduma za kila sekta zikitolewa, na tutawaambia Mheshimiwa Rais anataka pia tuhudumie jeneza kwa wote ambao wametangulia mbele za haki, na ikiwezekana leo tuanze kuruhusu miili iweze kuchukuliwa ili familia zikaendelee na taratibu za kimila. Kwa tutapata muda, tutatoa maelekezo hayo na kazi ya uratibu wa Mheshimiwa Waziri wa Afya ziendelee pote palipokuwa na miili, majeneza hayo yaende, na taarifa ya waziri wa nchi kupitia katibu mkuu, majeneza tumeagiza Babati na Singida kwa kiwango kikubwa, kwa sababu bado tumegundua wale wahanga waliopata majeruhi baada ya kuja angalia kwenye familia wanagundua kwamba mjomba, mtoto. Kwa hiyo tunaamini bado idadi tulionayo hiyo bado, na tukipata taarifa tutajua kuitangaza taarifa ya muda huo ambayo tunayo kwenye nani zetu. Lakini pia matibabu yaendelee kwenye hospitali zote. Nashukuru Wizara ya Afya imeshaleta madaktari bingwa wa mifupa na matumbo, homa za tatizo la tumbo kwa ajili ya kunywa maji hasa unapokuwa huko chini kwenye matope. Kwa hiyo hii inaendelea na iendelee. Vile vile huduma za chakula kwenye maeneo yale ambayo tumewakimbiza waathirika waliopoteza nyumba, ambao sasa hivi hawana msimamo wa mahali pa kuishi, na maeneo hayo huduma hiyo itolewe bure, na tuhakikishe pia maji na huduma nyingine zinapelekwa. Vyoo vya muda viandaliwe kwa haraka sana, kama idadi ni kubwa kuliko idadi ya wanafunzi wanaotumia vyoo kwenye maeneo ya shule, na popote panapotakiwa huduma yoyote tufanye hivyo.
Serikali pia ilianzisha operesheni za uokoaji kwa kushirikiana na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania JWTZ, ambapo walitumika kusafisha njia zilizozibwa na matope na kusaidia wakazi walioathirika. Pamoja na serikali, watu binafsi, taasisi za dini na mashirika yasiyo ya kiserikali yalitoa msaada wa kifedha pamoja na vifaa, ikiwemo Kanisa Katoliki kupitia Askofu Anton Gaspar Lagwen wa Jimbo la Mbulu mnamo Disemba 7, 2023 lilichangia mchango wa rambirambi kusaidia familia zilizoathirika. Halmashauri ya serikali za mitaa na watu binafsi pia walijitokeza kutoa michango ya chakula, mavazi na misaada mingine ya kibinadamu. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wakati huo alikuwa katika mkutano wa COP28 huko Dubai Disemba 3, 2023, alitoa salamu za pole kwa waathirika na kuagiza juhudi za haraka za kusaidia kuokoa maisha na mali zilizoharibika. Alisisitiza umuhimu wa kujenga uwezo wa taifa katika kukabiliana na changamoto hiyo. Mkuu wa Mkoa wa Manyara Queen Sendiga aliungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Disemba 3, 2023 kutoa rambirambi na kusisitiza kuwa idadi ya vifo inaweza kuongezeka kutokana na changamoto za kufikia maeneo yaliyokuwa magumu kufikiwa kwa wakati.
Naomba niwape salamu zenu za pole kubwa kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa wale ambao tumemuona pia ametoa pole ya jumla kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na mimi binafsi amenipigia simu, ameniomba nije niwaambie pole sana. Anaungana nasi katika kipindi hiki kigumu, yuko nje ya nchi kwa safari ya kikazi, lakini atakaporudi hapa panapo majaliwa atakuja kutuhani. Msiba huu ni mkubwa sana, janga hili ni kubwa sana. Kwa kifupi, tukio hili ni tukio la kitaifa, sio la wananchi wa Hanang'. Kwa tuko hapa sisi kama serikali, kwanza kuwapa pole, lakini pili kuwapa maelekezo ya serikali. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameelekeza sisi kama serikali ya mkoa Tukiongozwa na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kitengo cha maafa, tuweze kutoa huduma ambazo zinatakiwa kulingana na uhitaji wa sasa hivi uliopo. Zile kaya ama familia ambazo zimepoteza kila kitu kabisa na tunazijua, hawana pa kukaa sasa hivi, hawana pa kulala, hawajui jioni hii inafika watajihifadhi wapi. Serikali imeandaa maeneo matatu kwa ajili ya kuwapatia huduma zote za kijamii. Tutalala pale, tutakula pale na usalama wetu utaangaliwa pale mpaka hapo mtakapopewa maelekezo mengine. Shule ya msingi Kateshi imeandaliwa kwa ajili yetu. Shule ya msingi Ganana imeandaliwa kwa ajili yetu. Na shule nyingine ya msingi nimesahau jina, boss, Dumanang pia imeandaliwa kwa ajili yetu. Tutapata huduma zote ambazo zinatakiwa.
Lakini haikuishia hapo tu. Disemba 7 mwaka 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitembelea maeneo yaliyoathiriwa na mafuriko hayo ya huko Katesh, wilaya ya Hanang.
Jamani, hamjambo? Haya, poleni sana kwa tukio. Haya, asante sana. Nimeona nije nione mwenyewe. Toka juzi mambo yametokea, nilikuwa safari, mlisikia, lakini waziri mkuu mara moja na serikali yote ilikuwa hapa, nikawapa maelekezo nini cha kufanya. Wamejitahidi sana. Kwa hiyo leo nimerudi nikaona nije mwenyewe nione. Haya sasa ni tunasema ni matendo ya Mungu kwetu sisi, ni kupokea na kushukuru. Ingekuwa kama kulikuwa na mtu kule kafungulia maji tungesema huyu mtu huyu, lakini ni Mungu. Mamvua yamenyesha huko, yameporomosha, yametokea yaliyotokea. Kwa poleni sana, tupokee, ni msiba wa taifa, wala sio wenu peke yenu, ni wetu sote taifa. Na nchi zingine huko marafiki zetu wanatoa pole sana kwa hili jambo ambalo limetupata. Nataka niwaambie tu kwamba serikali tuko pamoja nanyi. Bado mawaziri, vyombo vya ulinzi na wengine wote wako hapa. Tunaangalia hali halisi, tunaangalia jinsi ya kusaidia, tunaangalia jinsi ya kuepusha wananchi kuingia tena kwenye balaa kama hili. Kwa hiyo poleni sana, tupoe. Sisi kama serikali tupo nanyi.
Vilevile Disemba 10, 2023, Rais Samia alipokea michango iliyochangwa na mashirika ya umma kwa ajili ya kusaidia waathirika wa maporomoko ya udongo na mawe yaliyotokea huko Hanang. Pia alitumia nafasi hiyo kuwashukuru Watanzania wote.
Ndugu zangu, kwanza nimshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwamba ametupa mtihani na kutujaribu, kutuangalia tutaubeba kwa kiasi gani. Na dini zinatuambia kwamba Mungu akikushushia kudra, akikupa mtihani, usilie, shukuru. Mshukuru kwanza, alafu muombe akusaidie mtihani uondoke. Kwa nasi tuliupokea tukamshukuru Mungu, lakini tukamuomba tusaidie mtihani ule tuweze kuuvuka salama. Na jinsi tunavyokwenda ni dalili kwamba tunauvuka salama. Sasa kwa mnasaba wa tukio la leo, tumekusanyika kupokea hundi ya michango toka kwa shirika mbalimbali kwa ajili ya waathirika wa janga la mafuriko kule Hanang. Juzi nilikuwa naongea na waziri mkuu, kila anapoongea na wengine wanasema wahanga, wahanga wamefikia, wahanga. Kaambia waziri mkuu, wahanga ni wale wanaojitoa muhanga, wanakwenda kwenye tukio kwa hiari yao, kwa uzalendo, kwamba mimi nakwenda liwalo na liwe, lakini nakwenda kulinda nchi yangu. Wakifa kule wale wahanga. Lakini hawa wa huku Hanang ni waathirika. Ni kushukuru wewe na mashirika yote yaliyochangia. Na huu ndio umuhimu wa kuwa na mashirika ya umma. Mashirika ya umma lazima yaguswe na yanayotokea kwenye umma. Yamekaa pale kuhudumia umma, kuchuma kwa ajili ya umma. Kwa hiyo hili lilotokea leo ni kushukuru sana sana msajili, lakini na mashirika yote. Nimeona list ya mashirika 270 Mengi yamechangia kwa viwango tofauti. Wale walio wanajiweza sana wamekwenda mpaka milioni 50, na wale wengine wamekwenda 20, 10, kuna mpaka waliotoa milioni 2. Lakini tunasema kutoa ni nini? Ni moyo, sio utajiri. Pengine ule wa milioni 2 hana, na yasema kwa hili lazima, pengine meneja kasamee posho yake tu, kasema hii posho sasa itoke hapa iende huko. Sasa nitumie nafasi hii kuwashukuru Watanzania wote wote, lakini nishukuru kama nilivyoanza, serikali, mashirika ya serikali, sekta binafsi, wafanyabiashara. Kila leo kwenye taarifa habari tunaona michango ya wafanyabiashara inakwenda inakwenda inakwenda, lakini listi ni ndefu kama alivyoisema Waziri Mkuu hapa. Kwa nitumie jukwaa hili kuwashukuru watu wote wote. Na huu ndio Utanzania. Jana tukisherehekea miaka 62 ya uhuru wetu, tulisema umoja na mshikamano ni chachu ya maendeleo yetu.
Jitihada za serikali na wadau wengine haikuishia hapo. Walianza kuandaa mipango ya ujenzi wa makazi mapya kwa waathirika waliopoteza nyumba zao. Ingawa mchakato huu ulikuwa bado unaendelea kufikia mwishoni mwa Disemba 2023, kulikuwa na ahadi kutoka kwa serikali ya kujenga nyumba mpya katika maeneo yasiyo na hatari ya maporomoko ya ardhi. Aidha, baadhi ya waathirika walipewa hifadhi ya muda katika shule ya majengo ya umma huku wakisubiri suluhisho la kudumu. Disemba 22 mwaka 2023, kampuni ya uzalishaji wa mabati ya Alaf ilikabidhi msaada wa mabati 2000 yenye thamani ya shilingi milioni 50 kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa Hanang' walioathiriwa na janga la maporomoko ya udongo, matope na mawe kutoka mlima Hanang'.
Sisi ALAF ni sehemu ya familia na jamii ya Katesh. Tunakabidhi leo msaada wa mabati yenye thamani ya milioni 50 na tunaahidi kuendelea kushirikiana na serikali hasa mkoa wa Manyara katika kuendeleza na kutoa michango yetu yote kadri itakavyohitajika ili kuweza kurudisha familia za wenzetu wa Tanzania.
Chama cha Wauguzi Tanzania TANA nacho pia hakikubaki nyuma. Disemba 22 mwaka 2023 kiliungana na juhudi za serikali pamoja na mashirika binafsi kuhakikisha wakazi wa Hanang' wanarejea katika hali yao ya awali kwa kutoa misaada mbalimbali.
Kama Watanzania ni jukumu la Rais kuhakikisha kwamba tunaendelea vizuri. Kwa hiyo kama wauguzi tumeungana kwa pamoja kumshika mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba wauguzi tuko pamoja naye katika kutimiza majukumu haya kuhakikisha kwamba wananchi wako katika hali ya usalama. Kwa katika hilo sasa tumetoa mchango wetu utakaogusa wananchi wote wakiwemo pia na wauguzi wetu. Tumetoa mifuko ya sementi 120 yenye thamani ya shilingi milioni 2 na 80.
Kufikia mwanzoni mwa mwaka 2024, hali ya eneo hilo ilikuwa imeanza kutengamaa kwa kiasi, lakini bado kulikuwa na changamoto katika kurejesha hali ya kawaida. Msaada wa kibinadamu uliopelekwa kutoka mashirika mbalimbali, serikali imeweka mkazo katika kuongeza elimu kuhusu kujikinga na majanga ya asili pamoja na kuchukua hatua za kuimarisha miundombinu ili kuzuia maafa kama haya yasitokee tena siku za usoni. Mnamo Mei 5, 2024, jumla ya nyumba 108 za waathirika wa maafa ya Hanang' zilijengwa. Kati ya hizo 73 zilijengwa na serikali kupitia SUMA JKT na nyingine 35 zilijengwa na shirika la Msalaba Mwekundu Tanzania kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Dr. Jim Yonazi alisisitiza uwekaji wa anwani za makazi wakati alipoenda kukagua ujenzi unavyoendelea eneo la Gidagamowd Mei 5 mwaka 2024.
Kwanza niwashukuru sana uongozi wa mkoa lakini vile uongozi wa wilaya na uongozi wa SUMA JKT pamoja na wadau wote ambao wanashiriki katika operation hii ya kuhakikisha kwamba nyumba hizi zinajengwa. Na nafurahi kuona kwamba nyumba hizi 73 zimefikia 40%, jambo ambalo ni hatua nzuri sana katika ukamilishaji wake. Na leo tumekuja kwa ajili ya ukaguzi wa nyumba hizi. Tumeona maendeleo ambayo yapo, tumeona ambazo zinakaribia kukamilika na zingine ambazo zina maendeleo mazuri. Nitoe wito tu kwamba kazi hii ikamilike kwa wakati kama ambavyo ilikuwa imepangwa ndani ya siku 90. Lakini tumeona changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza hasa kutokana na hali ya hewa kwenye mabati ambayo tunatumia. Tuhakikishe kwamba kitaalamu kabisa tunakabiliana na jambo hili. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu, tuhakikishe kwamba eneo hili linawekwa anwani za makazi sawa sawa. Tumekubaliana hapa kwamba kila mtaa uweze kupewa jina na nyumba hizi zikamilika pia ziwekwe namba, ili kijiji chetu kiwe kijiji cha mfano ambacho kinafika vizuri, kwa maana kwamba anwani za makazi zimekaa vizuri. Wakati tunaingia tumeona vile vile kwamba barabara zimetengenezwa vizuri, lakini tumeona kwamba maeneo mengine tayari yameanza kuwa na changamoto kidogo. Ni vizuri maeneo kama yale TARURA wahakikishe kwamba wanayasawazisha vizuri ili eneo letu likae sawa sawa. Tuna vijiji ambavyo vinatuzunguka. Niendelee kutoa wito tena, hasa kwa mkurugenzi wa halmashauri, ni vizuri kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii kuhakikisha kwamba wale watu ambao watahamia hapa wanakuwa integrated vizuri na jamii ambayo inawazunguka. Hii itasaidia sana kujenga urafiki, ujirani mzuri, watu wetu waweze kujitambua mahali ambapo wanapoishi, wenzetu ambao wanazunguka vile watambue kwamba kuna wageni ambao wamefika hapa, washirikiane. Ni utamaduni wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunaishi vizuri kwa pamoja, lakini kwa upendo na umoja. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ambayo ni muhimu sana tuweze kuyafanyia kazi. Natarajia kwamba wiki ijayo tutakuwa tumepata majina ya kila eneo, kila mtaa ambao uko hapa, na tutakuwa tumepata vile vile utatuzi wa changamoto hii ya mabati. Tutakuwa barabara hizi zitakuwa zimesharekebishwa ili ikifika tarehe 11 atakapokuja kwa kiongozi wetu hapa, haya mambo ya msingi yote tumeyakamilisha. Na naamini kabisa kwamba haya yanawezekana. Inawezekana kwa umoja huu ambao umeonekana, kwa bidii ambayo imeonekana, na kwamba hili linawezekana kabisa, na kila mmoja akitekeleza jukumu lake tutafanikisha vizuri kazi hii. Niwapongezeni tena sana, naamini kwamba tutakamilisha vizuri. Nashukuru sana, asanteni sana.
Mnamo tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2024, Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT lilimkabidhi Mkuu wa Mkoa wa Manyara Queen Sendiga nyumba 74 zilizokamilika kwa ajili ya waathiriwa wa maporomoko. Makabidhiano hayo yalifanyika katika ofisi za mkuu wa mkoa zilizopo wilayani Hanang' zilizojengwa katika kijiji cha Wallet.
Dhamira ya serikali ilikuwa ni njema, na SUMA JKT wameenda kututhibitishia kwamba dhamira ya serikali ilikuwa ni njema. Wametengeneza nyumba nzuri sana za kisasa ambazo wenzetu waathirika sasa watakaa katika zile nyumba nzuri za kifahari ambazo wengi wao katika waliopata shida ile hata hawakuwa na nyumba kama hizo. Ni kazi kubwa sana ambayo imefanywa na serikali. Sisi kama mkoa tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi hii kubwa na maono haya makubwa aliyofanya, lakini pia kuridhia utoaji wa fedha ili ziweze kwenda kutengeneza nyumba na sio kufanya kazi nyingine. Wenzetu wa SUMA JKT wametujengea nyumba nzuri za kisasa za kileo ambazo familia inaweza ikahamia na ikakaa pale. Na leo wamenikabidhi nyumba hizo. Na mimi kwa furaha kubwa na kwa kuridhika nimepokea nyumba hizo zikiwa ziko nzuri, salama, tayari kwa ajili ya matumizi. Tunawashukuru sana SUMA JKT kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Mmeendelea kuwa bora sana katika taifa hili, mmeendelea kuwa bora sana katika nchi yetu, lakini mnafanya kazi kizalendo. Mnafanya kazi kizalendo, yani unaona kabisa watu wanafanya kazi kizalendo, na gharama zenu ni gharama za ujenzi, hakuna mtu anayechukua fedha zaidi ya kujilipa. Kwa hiyo nyinyi ni Watanzania nambari moja. Ukiwa na fedha yako ya kutosha tu kujenga nyumba, mpe SUMA, mwambie hela hii hapa, jenga nyumba, mengine mimi sijui. Kwa hiyo ni mafundi wazuri, ni wataalamu wazuri, lakini wanajenga nyumba kizalendo, uadilifu, uaminifu, utiifu, nidhamu walionao ya kazi ya hali ya juu, ndio nidhamu inayokwenda kwenye miradi, kitu ambacho kwa kweli sisi kama mkoa tumekipata safari hii.
Mafuriko ya Hanang' yaliyotokea Disemba 2023 ni onyo kali kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi na umuhimu wa kujiandaa na majanga ya asili. Serikali ya Tanzania pamoja na wadau wa nje na ndani waliungana Waathirika, lakini bado kuna haja ya kuongeza jitihada za kuhakikisha kwamba maeneo yenye hatari ya maporomoko ya ardhi yanaimarishwa. Ni muhimu kwa taifa kuweka mikakati thabiti ya muda mrefu ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ili kuzuia athari kubwa ya aina hii kutokea tena. Msomaji wako ni mimi Ernesta Mtasiwa wa Makini TV.